Bwana asifiwe. Ni jioni ingine njema ambayo tunakutana kwa Facebook na kwa YouTube. Ni kwa sababu wakati wa jioni ndio watu huwa wanastarehe, mtu ndio wakati anapumzika, na ndio mtu anakuwa na nafasi nzuri kwa sababu ameshinda katika heka heka za maisha. Na katika heka heka za maisha mtu huwa akifika jioni anataka kurelax. Nami nimeonelea heri ili tuzungumze na wewe ili tukaweza kujua tu maisha, sababu kuna jioni na kutakuwa na mchana. Ni nini changamoto zinakujia wapi? Ni nini mambo inakuwa? Mara nyingi unakuta mambo ni nyingi, unakumbwa na mambo nyingi, changamoto zinapitia hapa na pale, lakini wakati zinapita mtu saa ingine hajiulizi hii mambo inatoka wapi. Kuna wengine wanafikiria mambo yote ni ya shaitani, wengine wanafikiria sijui ni kurogwa, sijui ni nini, lakini sio hivyo. Nataka tuombe ili tukaanza, na ninajua tutaandamana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru wewe, muumba wa kila kitu, na wewe ndio umekuwa pamoja nasi kutoka mchana, kutoka asubuhi, mchana, hata wakati wa jioni ambayo umetuwezesha kurejea majumbani. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetuondoa kwa kafyu, tuko manyumbani, tunafurahia tukiwa tunastarehe katika majumbani mwetu. Umebarikisha wote ambayo watanisikia na wale watasikia neno, ili hilo neno likaweza kupenya ndani ya mioyo yetu, likatenda mambo mema na makuu, ili jioni njema iwe ya baraka ambayo inatokana na wewe. Naomba chanzo kati hata kilele ukituma tutasema ni asanti. Ni katika jina lako kuu na la Yesu na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Kuna neno ambayo nataka tugawanye na wewe, ni kwa sababu ni neno ambaye watu wengi hawaelewi. Na ni kwa sababu ya kukosa kuelewa, unakuta watu wengi wanakutana na changamoto. Changamoto unakuta kama ni shida. Wakati tunaongea maneno ya nzige, alafu tunaongea ya corona, COVID-19 na hata magonjwa mengine ambayo yako. Na hii magonjwa mengine hata ukiuliza mtu hii magonjwa inatoka wapi, mtu haelewi na hataki kuelewa. Lakini jioni njema nataka nisome tu neno kidogo ambaye nitasomewa na ndugu yangu hapa, ili nikishasomewa nikueleze, ili ujue ukweli wa mambo, ni kwa nini mambo kama haya huwa inatukuta, ni kwa nini mambo kama haya huwa inatuletea shida. Nataka kuondoa hiyo shida kwako, ili we mwenyewe ukiondoa. Nataka tuanze katika kitabu ya Leviticus. Hapo ndio nataka tuanze, na tutaanza mstari wa 13. Mungu alisema hayo. Ngoja usikie. That is 26:13.
Leviticus chapter 26, verse 13. It says, I am the Lord your God, who brought you forth out of the land of Egypt, that you should not be more slaves, and I have broken the bars of your yoke and made you walk erect as free men. But if you will not hearken to me, and will not do as these commandments, and if you spurn and despise my statutes, and if your soul despises and rejects my ordinances, so that you will not do all my commandments, but break my covenant, I will do this. I will appoint over you sudden terror, trembling trouble, even consumption and fever that consume and waste the eyes and make the physical life pine away. You shall sow your seed in vain, for your enemies shall eat it. I, the Lord, will set my face against you. You shall be defeated and slain before your enemies. They who hate you shall rule over you. You shall flee when no one pursues you. And if in spite all of this, still will not listen and be obedient to me, then I will chastise and discipline you 7 times more for your sins. And I will break and humble your pride in your power. And I will make your heavens as iron, yielding no answer, no blessing, no rain, and your earth as sterile as brass.
Amen. Hivyo tumesoma hivyo. Najua kweli umeshika Biblia na umesoma yako. Ukweli wa mambo tuko hapa. Ukiangalia Mungu haangalia vile amefanyia kila mmoja wetu. Mimi mwenyewe nimetendewa na wewe vile vile umetendewa.
Ulizaliwa ukiwa mtoto tu kama mimi, nikalewa, nikawa mkubwa, nikasoma, nikafanya ile mambo ingine. Lakini nikiwa safarini, kuna onyo Mungu huwa anapatia watu wake. Na unajua hakuna mtu wa shetani huko. Watu wote, kizazi chote kitu ulimwenguni, watu wa Mungu. Lakini Mungu yule ambaye amekukomboa hapa na pale, yeye huwa na msemo wake. Ati wakati wewe utaharibu maagano, ni kama mahali wewe umeajiriwa. Mahali umeajiriwa, wewe ukiharibu, ukikataa kusikizana na mwenye kukuajiri, ukweli atakufuta, atakutupa. Na wakati kama huu wa coronavirus, usikubali kuwa ati ni mtu mmoja wa kutupwa. Wengi wako barabarani. Na wale wako barabarani, biashara zao zimeharibika, mambo yao yote imeharibika. Unakuta sasa mtu ameingia kwa shida. Kweli alikuwa na njia mzuri, alikuwa anajiendelea kimaisha, alikuwa anaweza kujilipia nyumba, alikuwa anajifanyia kazi yake, lakini as we speak, yeye mwenyewe saa hii alisimamishwa kazi, kampuni ilifunga, pengine hajui kama itafufuka. Lakini naye Mungu ukiangalia verse 14, wakati unaharibu maagano yako na Mungu, hapo ndio shida zinaanza kuchibuka. Shida haichibuki mahali ingine, wakati unaharibu maagano yako na Mungu wako, ndio mambo inaanza kuchibuka, shida zinaanza kuchibuka. Unakuta kweli mambo imeanza kuwa shida imeanza. Ukiangalia verse 15, kama ukiangalia moyo wako, ukiangalia mtu kutoroka kwa Mungu, mtu anafanya kinyume cha sheria. Hakuna mtu ambaye hajui sheria. Sheria ya Mungu iko, na hata sheria ya nchi iko. Saa hii wewe uko nje, wakati kama huu akavyo, wewe unajua ni nani mnakutana naye huko. Naye Mungu naye ako pale akisimamia sheria yake. Kwa hivyo shika hii sheria ya Mungu, shika sheria ya nchi, ukweli hutasukumwa jela. Shika sheria ya Mungu, hutakutana na madhaibu hawa, hizi shida hizi zinakuja hapa, hapa na pale. Kwa hivyo anasema wewe mwenyewe ukiharibu, ukikubalia moyo wako kukataa maagizo ya Mungu, wewe ndio unakutana na hizi changamoto. Kwa hivyo changamoto unakutana nazo kwa sababu ni kama watu wa kafyu. Wewe serikali ni hii na wewe unatenda kinyume, mtaonana tu. Ukiangalia verse 16, baada ya kufanya hii mambo chafu, kuharibu sheria, kuharibu sheria ni kama sheria ya serikali. Serikali inasema usiibe, usipigane, usifanye hii. Naye Mungu upande huu amesema hivyo hivyo tu. Unaingia kwa kiroho, anasema usikasirikie ndugu yako au dada yako. Wewe pengine hutaki kujua, lakini baada ya mambo haya yote, Mungu akiona wewe hubadilishi, anakutumia kwanza shida za macho. Utakutana tu. Biblia inasemaje? I will do this. I will appoint over you sudden terror, trembling trouble, even consumption and fever that consume and waste the eyes and make the physical life pine away. You shall sow your seed in vain, for your enemies shall eat it. Ukiangalia hata sasa hivi mtu hataki kuelezewa. Ukiangalia wakati huu tuna nzige. Bado kama mimi sitatii sheria za Mungu, unakuta macho yako inagojeka, inakuwa na kansa ya macho. Unagojeka macho yako, ni yako tu. Kwa sababu Mungu amekujaribu hii, amekujaribu hii, wewe hutaki kusikia. Na kama hutaki kusikia, unataka Mungu asikie? Kama hutaki kusikia sheria ya kafyu, wewe utaonana hivyo hivyo, kwa Mungu iko hivyo. Kwa hivyo hapa yeye naye akiona umepita mipaka, anakunyang'anya ile macho. Macho yako tu ile ulikuwa naona naye. Ndio unakuta watu wengine wako wanavaa zile miwani kwa sababu wao wenyewe kwa njia moja au ile nyingine hawakutaka kusikia sheria, hawakuwa na haja na hawakutaka. Sasa imagine wewe ni wa Mungu na hutaki sheria ya Mungu. Kitu cha kwanza anakunyang'anya kuona. Unakaa unaendelea kuwa kipofu. Wewe mwenyewe ndio unajiletea hii kwa sababu ni Mungu amekuangalia hivi, wewe hutaki. Amejaribu kurudisha kwake akuokoe. Baada ya kuokoa unakuwa mustaarabu. Mtu akiokoka unajua anakuwa mustaarabu, si mtu akuokota okota hii hiki na kile. Mtu akiokoka akuwa kama chokora.
Chokoradi wanaenda anachukua hii akiweka kwa bag. Lakini mtu wa Mungu akiokoka, ukiokoka wewe unakuwa mstaarabu. Sababu wewe ukiokota okota, mimi saa hii nikipita pita, sipiti nikiokota makaratasi, hapana. Kwa hivyo nikikuta watu na shida zao, wakinywa, wakifanya umaraya, wakifanya hiyo takataka, mimi sina haja huko, hakuna mtu ananiita huko. Kwa hivyo nanikuta mimi nakuwa mstaarabu, najiokoa kutokana najiokoa katika ile hali. Lakini yule mtu hajui, yeye anakuwa tu kama chokora, kazi yake ni kuokota tu. Yesu akiwa hapa, Yesu hakuwa akiokota. Yesu alikuwa mustaarabu. Kwa sababu si ati malaya wamekuja jana. Si ati wizi umekuja jana, si ati mauaji imekuja tangu zamani, lakini Yesu hakuwa mmoja. Nikimalizia inasemaje? If the Lord, inasema, I the Lord will set my face against you, and you shall be defeated and slain before your enemies. They who hate you shall rule over you. Hebu angalia vizuri. Tumetoka kwa nzige. Hata nzige ukiangalia news ya leo unaona nzige bado zinasumbua watu. Na hii zinakuwa appointed kwenda mharibu mahali fulani. Magonjwa naye inakuwa appointed kwenda kutana na fulani, huyo hasikia amri zangu. Hebu angalia zimekuja. Unaona zinalalia mahali na zinajenga makao. Inakuwa pale. Naye Mungu akasema hata wewe ukiwa na wewe hutafuatilia maagizo. Mungu atakuwa kila wakati yako anapita na wewe. Na ninataka nikusomee Isaia 6 ndio ujue Mungu ndio huwa na vita na watu. Lakini watu wengine wanafikiria Mungu hana vita. Mungu ni mkali. Mungu anakaa kama serikali. Mungu ni serikali. Wacha hii huko. Mungu ni serikali kuu inatawala ulimwengu mzima. Ukiangalia huyo Mungu anatengeneza vita na wewe. Isaia 63:10. Sijui Isaia 63 anatengeneza. Si wewe. Wewe ni kukutwa na kubwa. Wewe ni mtu wa mwenyewe. Ukiangalia Biblia inasema mwenye wewe si wewe, wewe ni mtu wa mwenyewe. Na kama wewe ni wa mwenyewe unajikuta umeumwa, umechapwa. Hata kwa rungu huko unajikuta tu. Unajikuta umechapwa. Si ati unataka kuchopwa. Ukiangalia Isaia 63:10 inasemaje? Ngoja nisome hapa karibu. But they rebelled and grieved his Holy Spirit. Therefore, he turned to become their enemy and himself fought against them. Hiyo ni hivyo. Kama hutasikia masharti, kama hutakaa vile Mungu anataka, ukweli unakuta Mungu anapigana vita na wewe. We imagine serikali ikipigana vita na wewe, utaenda wapi? Serikali iki Sitaki kuendelea na hii jambo sana kwa sababu nataka hili jambo tulizungumze kesho. Nitaomba Mungu atubariki, atutendee mema ili tukionana kesho tuendelee kutoka hapo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na utukufu wako. Ninakushukuru kwa hiyo nafasi kidogo umetupa jioni ya leo. Kwa hivyo najua hilo neno limebariki wengi. Na kwa sababu limebariki wengi, naweka mkononi mwako usiku wa leo ili hilo neno mahali litapenya, lipenye na lifanye kazi njema. Na katika jina lako kuu na la Yesu na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.